Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, habari kubwa kwenye mitandao this time ni kuhusiana na msanii kutoka katika record label ya WCB Wasafi, na mwongelea Queen of WCB Wasafi Zuchu. Ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuingia kwenye trending kinoma noma, na niweze kusema kongole kwake kwa sababu amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa duniani za MTV EMA kupitia category ya Best African Act, na huku anachuana na watu wakubwa, yani wasanii wakubwa kinoma noma kutokea Afrika ikiwemo Burna Boy, Ayra Starr, Tems, Musa Keys pamoja na Black Sherif ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri this time, na Zuchu amekuwa nominated na hawa wasanii kwenye kategori moja ya Best African Act. By the way, tumpe hongera Zuchu kwa sababu kile ambacho ameweza kukifanya kama Mtanzania pekee ambaye anatuwakilisha ni jambo kubwa sana. Kutokana na kazi nzuri ambazo ameweza kuzifanya back to back, iko wazi Zuchu ana deserve kuweza kuwa nominated kwenye hii category na kushinda pia. Kwa hiyo tujitokeze pia kwa wingi kuweza kumsupport Zuchu kama Mtanzania mwenzetu kwa kumpigia kura. Nimeweza kuona watu mbalimbali, wasanii wakubwa kutokea Bongo na nje ya Bongo wakiweza pia kumpa hongera Zuchu na ni jambo zuri, ikiwemo Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Rayvanny, DC Jokate Mwegelo na wengine wengi sana ambao wameweza kumpa Zuchu hongera. By the way, habari kubwa ndio hiyo ambayo ina trend, na Zuchu mwenyewe amekuwa miongoni mwa watu ambao wameacha caption baada ya kuweza kushare muda mchache uliopita habari hii kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Tanzania stand up, your girl is nominated on the MTV EMA, God is good. Niseme asante kwa sababu yenu, mimi ndo niko hapo na wapenda sana. Akasema pia I'm coming back with a better caption cause right now I'm still shaking, let me calm down first. By the way, anachokimaanisha Zuchu hapa anasema Tanzania tusimame, kwamba yeye ni msichana pekee ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo za MTV EMA na kusema Mungu ni mwema. Anawashukuru wote kwa sababu mafansi zake na wote ambao wanamsupport wameweza kufanya yeye akawepo katika hii nomination. Anasema pia atarudi tena na caption nzuri ama maneno mazuri kwa sababu sasa hivi bado akili yake haijakaa sawa, yani kwamba amekuwa shaken kidogo. Anasema anataka aweze kupumzika kidogo then atarudi kuja kuandika maneno mengine. By the way, watu mbalimbali wameweza kumpa Zuchu hongera na miongoni mwa watu ambao wameweza kumpongeza hapa ni Diamond Platnumz, bosi wake. Ameweza kuandika comment ambayo inasema kwamba rakata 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 rekete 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 rikiti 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 rukutu rukutu rukutu. By the way, tunafahamu kuhusiana na wimbo mpya wa Zuchu Kwikwi, kwa hiyo ameandika baadhi ya lines hapa na kunyosha mkono juu kama anapiga saluti, na Zuchu akaja kujibu akamwambia awe bana Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho Zuchu aliweza kumjibu Diamond, lakini pia Rayvanny amecomment hapa emoji za fire fire na kunyosha mikono juu. Nimeweza kuona pia Queen Darleen amecomment fire fire, DC Jokate Mwegelo naye amesema congratulations Zuchu na kuweka emoji za moto nyingi, na nimeweza kuona pia hapa kuna comment ya Wema Sepetu akisema kwamba you deserve it baby, you do the best. Anasema hii tayari wewe ni mshindi, Allah akuongoze, well deserved indeed. By the way, anaweza kumpa hongera Zuchu na matumaini kwamba pia anastahili kuweza kushinda kwa sababu kitendo cha kuwa nominated tayari ni mshindi. Na Zuchu akaweza kumwambia I mean I'm shaking, kwamba anashukuru lakini pia anaogopa fulani na vitu kama hivyo. Lakini pia nimeweza kuona Istuki Zombie ameweza kucomment hapa na kusema Tanzania the greatest na kuweka kombe kwamba ameweza kunyanyua ushindi kwa ajili ya Tanzania. Na pia nimeweza kuona kuna comment kibao kwenye Nyigo anasema all the best boss, lakini pia watu mbalimbali wanaambia hongera sana, hongera sana Zuchu umetisha, anaambia safi sana unatuwakilisha vizuri, hatimaye ile kauli yako kwamba unahitaji kuwekwa kwenye ligi ya wanaume inaweza kuthibitishwa, umeweza kutunyanyua kidedea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu mbalimbali wameweza kumpongeza Zuchu kwa style ambayo ni ya kipekee kuweza kumpa imani kwamba kitendo pia cha kuwa nominated tayari ni mshindi na ni jambo kubwa sana kiukweli kwa kuweza kuona ameweza kuwa nominated. Na pia Diamond Platnumz kuishia hapo, ameweza pia kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story hii picha ya Zuchu kwamba amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za MTV EMA 2022, ikionyesha kwamba yuko sehemu ya voting kumpigia kura na kusema macho yenu yanaona kama anavyoona mimi, lakini afu akaweza kumtagi Zuchu pamoja na WCB Wasafi na kusema fire fire ni kitu kikubwa kinoma noma. Kwa hiyo watu mbalimbali wameweza kuonyesha jinsi gani basi ambavyo wana appreciate kile ambacho Zuchu ameweza kukifanya kuwa nominated kwenye hizi tuzo kubwa kabisa. Ni jambo la kujivunia na ni jambo zuri la kuweza kumsupport kama Mtanzania mwenzetu, tuweze kumpigia kura ili aweze kuibuka kidedea. By the way, congratulations kwa Zuchu. Na wewe sijui una maoni gani? Unaweza ukaacha comment yako hapo chini below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. By the way, mimi naweza kusema kwa uzalendo kabisa tumpigie Zuchu kura kindakindaki, tuhakikishe kwamba tunzo inarudi nyumbani kwa sababu she all deserve this. Kuweza kuwa nominated, tunaamini kwamba ana deserve. Tumeweza kuona kazi ya Zuchu tangu ambapo ameweza kutambulishwa mpaka this time, anastahili kabisa kuweza kuibuka kidedea. Hii ni habari njema sana kwa Zuchu, WCB Wasafi na wale wote ambao wanapenda muziki mzuri. Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini below kwenye comment section, gonga like kwenye video, usisahau kusubscribe pia kama bado. I go by the name Stefano Temo there from Tanzania 255. Kwa leo sina la ziada. Shout out to my producer director MK. Till next time, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.